Asante sana ndugu mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, naomba nikukaribishe tena tukiwa siku ya leo alfajiri sana. Maana yake ninavyoongea wewe hapa ni saa 10 asubuhi alfajiri sana, majira ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya Mashariki. Na tumepata taarifa mpenyezo mbichi mbichi, tukasema hii haitakuwa jambo la msingi kuamka nayo, tukupe mapema mzalendo, tukupe mapema mkongomani unayetakia mema Kongo, kwa maana tunapozitoa taarifa hizi kwa wakati, maana yake zinaleta pia nafasi ya taarifa kufeli au wazalendo wenyewe kupata nafasi iliyo nzuri ya kujipanga vizuri katika vita hivyo. Kama ambavyo nimekuandikia kwenye live ni kwamba nimesema hapo kwamba wazalendo FARDC ya iweni makini, kwa maana kwamba M23 imeingia na wazungu. Huu ni ukweli ambao hatuwezi kupinga. Mlango ambao wanaotumia kuingia sasa hivi, mlango wa Rwanda kidogo unakuwa mgumu. Kwa hiyo mlango ambao wao wanauona ni mwepesi kidogo ni mlango wa Uganda. Na ninavyoongea na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV, liko shambulizi ambalo M23 imeandaa kulifanya na wamekuja na mbinu ambayo ni mpya. Nitakusomea hapa kama ilivyo kawaida ya Iyamba Lyetú TV, huwa tunazipata habari mpenyezo, tunazielezea vizuri. Kwa hiyo pale ambapo serikali inapochukua maamuzi au hatua ya kujikinga na hizo habari, mara nyingi zinakuwa zinafeli. Sasa habari zikisha feli baada ya kuzisambua hadharani kabla hawajatekeleza, watu ambao fikra zao zinakuwa ndogo, hawajui siasa, wao wanasema hii habari mliotangaza ilikuwa ya uongo, mbona havijatokea? Sasa wanakuwa wajui maana ya sisi kuitangaza mapema ni nini. Habari inaweza kutangazwa mapema ili kwamba watu wanaohusika na habari yenyewe wachukue hatua mapema. Ni sawasawa na Mungu anapokuonyesha ndoto ya jambo fulani, maanake inakuwa ni alarm. Ile ndoto Mungu anakupa ni alarm ili kwamba kama ni jambo ambalo linaweza kukutokea, Mungu anakutahadharisha uliombee ama uwe makini nalo. Sasa kama halijatimia unasema Mungu ni mwongo. Hapana, yako mambo ya namna hiyo. Kuna kutangaza habari ya jambo lililotokea, lakini pia kuna kutangaza habari ya jambo ambalo lipo ila linaandaliwa kutokea. So tuelewe kwa namna hiyo hapo. Na Iyamba Lyetú TV ndio wazee wa habari mpenyezo, habari mbichi mpenyezo, hasa hapa ninazokuletea. Nitakuambia kuhusu hiyo habari, lakini pia kabla hatujakwenda kwenye habari hiyo hapo, ngoja kwanza tugusie habari moja hapa ambayo binafsi nimeona ni habari nzuri na sikujisikia vizuri nikae nayo peke yangu. Ya wakati wa uchaguzi ambao umefanyika hapa, kampeni za uchaguzi, tumeona wagombea wengi wamekuwa wakijinadi kusema kwamba mimi ni mzalendo, mimi ni mzalendo. Wagombea wote. Na hili jambo niliongea kabla hawajaanza uchaguzi wao, nikasema kwa sasa hivi neno uzalendo neno ambalo limeonekana lina market, lina soko, ili mtu aonekane aminike, na wabunge wengi au wagombea wengi watatumia hili neno. Na ni kweli kufika wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni, wagombea wengi walitumia hilo neno, mimi ni mzalendo, eh? Mimi ni mzalendo, sisi wazalendo, sisi wazalendo. Neno uzalendo walitumia sana. Ni kweli utaniambia uzalendo maana yake nini? Eh? To be patriotic. Patriotism ni nini? Utaniambia ni kuwa na upendo wa nchi yako, ndio definition ambayo iko rahisi. Kuwa mtu ambaye anapenda nchi yake aweze kuisaliti. Tuseme tu kupenda nchi, maanake ukipenda nchi maanake hauwezi kuisaliti, hauwezi kuitendea mabaya, maanake uko tayari kukufa kwa ajili yake. Hii ndio maana. Lakini walio wengi wanapokuja kufanya kampeni hawakuwa wanasema sisi ni wazalendo kwa maana hiyo. Wao walikuwa wanasema ni wazalendo kwa maana kwamba watu hawafananishe na wamaimai. Ndio maana yao, sisi wazalendo, mimi mzalendo, ili watu waone kama vile hata kama hajashika bunduki, labda yeye huwa anacooperate na wazalendo, labda huwa anawasaidia, labda huwa anafanya kazi kwa ukaribu na wao. Hiyo ndio ilikuwa politiki yao. Lakini sasa nataka hapa nikuonyeshe kitu kimoja ambacho kimetokea kwa mgombea mmoja ambaye huko Butembo yeye aligombea. Kuna mgombea huko Butembo ambaye Jina lake anaitwa Tembo Yotama. Tembo Yotama ni mtu wa Butembo. Yeye alikuwa anagombea kiti cha ubunge wa kitaifa, manake député national. Lakini baada ya matokeo kutokea, huyu bwana, baada ya matokeo kutokea, yeye matokeo alikuja kwamba amekosa, kwamba amefeli, hawezi, kura zikutosha kwa yeye kuwa député au kuwa mbunge. Kwa hiyo baada ya yeye kukosa, bwana mdogo huyu Tembo Yotama amenifurahisha sana, ndio maana nimesema nimtangaze kabla sijaongea habari yenyewe. Baada ya kukosa kura ya ubunge akasema, kwa kuwa nimekosa ubunge, nilikuwa nimekuja ili kugombea ubunge, na kwa kuwa nimekosa ubunge, mimi narudi porini kwenda kushika silaha, kwa kuwa mimi ni mzalendo na niko tayari kwa namna yoyote ile nigombee nchi yangu. Kama nimekosa ubunge, nilikuwa na plani nitoe hoja bungeni, yani nitetee nchi yangu kwa njia ya hoja katika bunge, nieleze watu kweli za nchi yangu. Na kwa kuwa nimefeli kwa njia hiyo, njia nyingine ya pili, plan B, yani shwa ya pili ni kwenda porini kujiunga na wazalendo wenyewe OG wala waza wale wale, nishike mtoto wa bunduki nitetee nchi yangu. Kwa hiyo hivi ninavyoongea na wewe, Bwana Tembo Yotama wa Butembo huyu ameamua kuingia porini ili na yeye kuchangia mchango wake pamoja na wazalendo kwa kushika mtoto wa bunduki kama wakongomani wengine wanavyofanya, kama wale vijana wengine walioko porini, na yeye ameamua kufanya hivi. Honorable huyu ambaye angeitwa honorable, na wakati wake wote wa kampeni aliitwa honorable, ameenda porini kujiunga na wale wale waza waza kushika mtutu. Huyu nimemtangaza na nimemsema ili uone mfano wa mzalendo wa kweli, sio maneno ya hawa wanakuja kuja tu anatembea sisi wazalendo, ni maneno tu. Huyu ndiye mzalendo. Sasa amekosa parlema, sasa anaenda kushika bunduki. Na wewe sasa, mtu kama huyu maana yake aje kugombea hata muhula unaokuja, watu wanaamini huyu ni mzalendo, watu wanaamini sasa huyu ni mzalendo. Hata sisi tukimsaidia kupiga kampeni hatujawa na makosa, ni mzalendo, ushahidi upo. Sasa sio wale anakuja tu kwa sababu ya kura, mimi mzalendo, mimi mzalendo. Waongo hao. Twende na habari yetu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV, ni kukumbushe sasa, unaweza kusubscribe channel yetu ya Iyamba Lyetú TV. Kama hujasubscribe fanya hivyo tafadhali, lakini pia ni kuombe upartage emission, share link kwa watu mbalimbali, na wewe unayetusikia kwa njia ya audio, share audio hiyo ili watu wapate habari hizi murwa, habari mwanana, habari ambazo zina ukweli na uhakika, mbichi kabisa, mbichi kabisa. Hii habari nilichelewa kidogo kuitangaza kufuatana na nini, nilikuwa natafuta uhakika wayo na nipate kabisa uhakika kwa watu wawili watatu kutoka kwa vyanzo vinavyonipa habari zinazofanana na hii. Ni kwamba siku hizi M23 imekuwa ikipigwa vichapo vya kutosha, na kabla ya vichapo hivi walikuwa tayari wameshapanga plani, watashambuliaje ngome za FARDC, watashambuliaje ngome za wazalendo wale wale, kwa sababu kila wanapojaribu kushambulia ngome za wazalendo wanakuwa wamepata ugumu sana. Kila wanaposhambulia ngome za wazalendo wanapata ugumu sana, lakini pia imeonekana kwamba wa FARDC hawawashambulii tena, isipokuwa wazalendo ndio wanaoshambulia, ile FARDC washambulia. Lakini pia kuna bunduki nyingi ambazo wanapotaka kupata silaha wakienda kwa wazalendo hawatapata silaha, wanaweza wakapata silaha kwa zile camp ama position ama zile yale maeneo ambapo jeshi la taifa FARDC imekaa. Kwa hiyo katika hilo sasa, kwa kuwa ziko silaha nyingi wameshachukuliwa, kwenye akili yake wakawa wanataka pia wapate silaha, kwa maana wakipata silaha kupitia jeshi la serikali, basi wanaweza wakatangaza, ona silaha nyingi, ona hivi, ona hivi, ona hivi. Lakini pia wazalendo kuwapiga inakuwa vigumu sana, wakatafuta njia ambayo wanaweza wakaitumia ili kumweza mzalendo, na ndiyo siri ambayo naweka hadharani sasa hivi. Yawezekana umeshasikia, kwa sababu habari hii nimepewa mapema, lakini nimechelewa kuitangaza nipate uhakika zaidi. Kwa hiyo mpango ambao wameufanya, na sio mpango wa leo au wala jana, ni mpango wa muda mrefu.
lakini walikuwa hawajautekeleza. Ndio naleta kwa maana wamepanga sasa kutekeleza. Sasa hivi wamepanga washambulie M23, washambulie baadhi ya maeneo mbalimbali ambapo wazalendo wametulia au wameshikilia. Na katika maeneo ambayo wamepanga kushambulia ni pamoja na maeneo ya kuelekea Rubaya. Kule ni priority, maeneo ya kuelekea minerals, machimbo ya Rubaya kule ni priority, lakini pia maeneo ambayo yanaelekea hizi position za wazalendo na FARDC ambazo zinaelekea elekea kukaribiana na jiji la Goma, zile position ambazo zinalinda jiji la Goma. Na mpango walioupanga sasa, imebidi wachukue wataalamu ambao waliwapa, tunaweza sisi tukawasaidia, sio kwa kupiga risasi, lakini tunaweza tukawasaidia kutumia kemikali, kutumia risasi za kemikali au kutumia mabomu ya kemikali, kwa maana ya kwamba hizi kemikali hazitamuua mtu, kwa sababu mzalendo hafi kwa risasi. Wakasema kemikali tutakazozitumia zitakuwa za kuregeza, zitadili na chembe za damu, kwamba tukirusha kemikali ni sawa sana madawa ya kulevya, kwa lugha nyingine nitumie hivyo. Kwa hiyo watarusha ni mabomu. Yale mabomu wakirusha bomu ikienda kuanguka eneo la wazalendo, lile bomu linaripuka. Likisha kuripuka lile bomu alitatoa moshi, kwa maana ya kwamba ni moto, watakufa. Hapana, lile bomu litatoa hewa. Sasa ile hewa kwa kuwa ni hewa ambalo linatapakaa eneo ambalo wale wale wapo wazalendo, kwa hiyo watajikuta wanapumua hewa ambayo imeshachafuliwa na kemikali. Kwa hiyo wanapumua sasa hewa ambayo ina kileo ndani yake, hewa ambayo ina drug hewa, I don't know what I can say here. Hewa ambayo ina drug, hewa ambayo inaweza kulevya, kulewesha, hewa ambayo inaweza kumwathiri kisaikolojia na katika mfumo wa damu. Kwa hiyo mzalendo anaweza kujikuta akipumua ile hewa anaweza akasikia pression, kizunguzungu, kama vile mtu umevuta bangi. Kwa hiyo anaweza akapungukiwa nguvu, na hiyo hewa itakuwa inafanya kazi haraka, sio ile unapumua baada ya lisaa masaa mawili ndio unasikia pressure. Hapana, imepewa pressure kubwa. Akipumua ile hewa, maanake anasikia kizunguzungu, pressure, kama mtu amelewa, nguvu zinakuwa kama zimempotea. Kwa hiyo hawezi kukimbia tena na bunduki, hawezi kuendelea kupambana, kiasi kwamba sasa hawa M23 RDF wanaposogea, kwa hiyo utakuta umeshindwa kukimbia. Kwa hiyo watatumia njia hiyo, ndivyo wanavyofikiria, watakamata mateka, lakini pia wanaweza wakatumia visu kuua ama wakatumia hata sumu kuua. Hivyo ndivyo walivyofikiria kwamba tujaribu na hii namna nayo, kwa sababu wazalendo wameshindikana. Na kwa kuwa Iyamba Lyetú TV ni wazee wa habari mpenyezo, tumepenyezwa hizi habari kwenye vyanzo vyetu tunavyoviamini, na sisi tukasema tuzipeleke, tuzisambue. Kama wazalendo wataichukulia makini hii taarifa, na kwa kuwa wameamini Iyamba Lyetú TV. Kwa hiyo kama kuna kahawa huko porini za kwamba hii hata kukija usingizi wa kemikali, hii kahawa siwezi kusinzia. Kwa hiyo kama kuna vidonge mnakuwaga navyo huko porini kwamba nikimeza hichi kidonge hata nikisukumiwa tindikali gani, kwa hiyo siwezi kuregea, ni wakati wa kujiweka sawa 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 sawa. Huu ni wakati wa kujiweka sawa sawa sawa, kwa sababu iko hivi, hiyo kemikali ambavyo imetengenezwa wakishairushia maeneo ambayo wazalendo wako au FARDC ipo, wao hawatafika muda huo huo, watatulia kidogo ndani ya dakika kadhaa, ili kwamba ile kemikali imeshakuregeza wewe, inakupeleka kwenye usingizi. Wanasubiri muda kadhaa upite, alafu ndipo atakapokuja wao wakute ile hewa imesha expire kwa muda fulani, lakini wewe uliyeipumua katika asili yake itakuwa imeshaacha imekuathiri, ila yeye anayefika nguvu yake imeshaisha, atakuwa yuko sawa. Hivyo ndivyo imetengenezwa kwa muda fulani. Hizi taarifa tulikuwa tunazitafuta ndani, sasa tuelewe inatumikaje. Kwa hiyo wazawaza na FARDC huu sasa, kama akili ipo ya kutosha, huu ni wakati wa, sidhani kama ninazo mask za kutosha za kila mtu apigane na mask, alafu akipigana na mask awe na hewa yake ambayo amejifadhia. Wenzetu wazungu wanakuaga hivyo, mtu anajifadhia hewa yake, anaipumua, ana guarantee ya masaa kadhaa anapumua hewa yake. Lakini vifaa mlivyo navyo siamini kama viko hivyo, ila kitu ambacho ninaweza kuwasaidia tu mapema ni kwamba sio wakati wa kusubiri sasa mshambuliwe. Sasa pale mtakaposubiri kushambuliwa, maana yake kwamba mtakuwa mmeruhusu wao watekeleze hivyo. Huu ni wakati ambao mnaweza ninyi kutumia mashambulizi zaidi kuliko wao kuja kuwashambulia, kwa sababu mnapotumia mashambulizi zaidi, maana yake kwamba mtakuwa mnawastukiza na kuharibu mipango yao. Hii ni mbinu ya kwanza. Lakini pia mbinu ya pili itakayosaidia zaidi sana, hamtakiwi kukaa makundi makundi sehemu moja. Hata kama mmekuja, lazima mjigawe, kundi la kwanza mbele, lakini kati ya kundi na kundi hakikisha kwamba pamekuwa na umbali at least hata wa kilomita 1 hivi, umbali hata wa kilomita 1, kundi la kwanza, lakini kundi lingine inakuwa nyuma, umbali wa kilomita 1, kiasi kwamba wale walioko nyuma ama walioko mbele, kama hiyo bomu inaweza, hizi ni mbinu zote sasa ni wapeni. Kama wa mbele wanaweza wakarushiwa lile bomu, wale maadui hawatawahi kuja, bomu halitawaia, halitawaua, lakini pia wale maadui hawatawahi kuja kuwafikia, watasubiri ile hewa ipoe. Kwa hiyo bomu ikishuka pale, kazi yenu ninyi sasa mnajua ile bomu imeshapigwa, na ikishapigwa ile bomu lazima mchukue muda wa dakika chache kama 10 hivi 20, then na ninyi muavance, ili kwamba maadui wanaposogelea sasa wale wenzenu waliopumua ile hewa ambao wamesharegea, na ninyi mnakuwa mnasogea pia, kiasi kwamba watakapoanza kama kuwakaribia na ninyi mtakuwa mnawakaribia. Kwa hiyo mnajikuta tena mmeanza mashambulizi, wenzenu wako chini sasa wamelala, ninyi tena mnaanza mashambulizi na wale maadui wanaokuja kuwafuatia wenzenu ambao wako pale. Kwa hiyo mnakuwa mnawasaidia kwa mbinu kama hiyo. Kwa kuwa tumebomoa mambo, wazee wa kubomoa mambo, itasaidia sana. Hiyo ni njia ambayo pia inaweza ikasaidia. Na lakini pia kwa kuwa ninyi ni wataalamu wa vita na kwa kuwa mbinu tumeshazitoa nje, mtakaa chini haraka iwezekanavyo ndani ya hizi siku 2 au 1 au 2, mjifunze namna gani ya kudili na hili jambo, na kwa sababu wataalamu wako wa kutosha, sina wasiwasi katika hilo. Hii ni ya Iyamba Lyetú TV, wazee wa habari mpenyezi, wazee wa habari mbichi, ndo hawa hivi, ndo hizi ninazokupa. Tunapotoa habari hizi, mambo mengi yanabomoka, yanasambuka, yatekelezeki na yanaishia hivi hivi. Wale wa kusema wasiojua ndio anasema mnatangazaga habari za uongo, lakini kumbe habari zimefanikisha malengo yake. Hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa walioletwa kufanya hivyo sio Wanyarwanda, sio RDF, lakini pia sio hata wa Waganda, isipokuwa ndani yao mko wa mercenaire wazungu. Sitasema ni wa nchi gani, pamoja na kwamba nchi yao na wajua ni wa nchi fulani. Kwa hiyo watakuonekana na wenyewe kwenye fro, wataonekana na wenyewe wazungu miongoni mwao, ila wao ndo wako maspecialist wa kurusha hizo bomu za kemikali za kulewesha na kuregeza chembe za damu. Hasa pale damu inapochemka inakuwa rahisi kuwahi kukokota na kuwahi kuwa affected, kuathirika na kemikali kama hizo. Hongereni sana. Ninajua kama ni kupigana kwa nyuki, mnajua kupigana kwa nyuki. Kama ni kupigana kwa usingizi, mnajua kupigana kwa usingizi. Na vita mara zote, anayewahi mwenzake ndiye anayekuwa mshindi wa vita. Iyamba Lyetú TV hatuna deni na mtu, tumeyasambua, tumeyapata kwenye mpenyezo, nasi tumekupenyezea. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV, Ni kuombe tafadhali sana, hizi habari zote ambazo nakutangazia hapa, mpango wetu ni kwamba ziwe zinaruka live kupitia vifuli, na hata hivi tunavyosema Wazalendo FARDC imepigana na wale, uwe unaziona live kwa video, kwa picha. Hiyo ndio mpango wetu, lakini tunachokihitaji ni support yako ya vifaa. Tunakusanya kidogo kidogo, uliye na 100 na 200 na 300, 1000 ngapi, yoyote ulionayo, tano ngapi, tuchangie tafadhali kwenye namba yetu ya mawasiliano iko hapo chini, ili tununue vifaa. Tunahitaji kompyuta, tunahitaji drones za kukamata video za juu, tunahitaji kamera, tunahitaji pikipiki ya, tunahitaji simu ya mkononi, tunahitaji hata taa zile. Kwa hiyo tafadhali tuchangie kwa namba yetu hiyo hapo. Mungu atakubariki, lakini tu sio Mungu, ndio ule uzalendo wenyewe. Kama hautaenda porini na wewe kupigana na wazalendo, basi kama hautaenda na wewe bungeni kutetea hoja za wazalendo, basi fanya na wewe na Iyamba Lyetú TV ili uzalendo wako na wewe uonekane hapo, uwe mchango, watu wapate taarifa, watu waibiwe siri za ndani. Yes, tunakuwa sote tunafanya kazi moja. Tukutane kwa live inayofuata. Baada ya hii, ninakupa kitu ambacho kinakuambia na kukueleza halisi sana. Tutakuwa naye na General baada ya hapa niko na General hapa na kuwekea umsikilize. Anataja watu waliokufa, General kutoka Rwanda Kigali anataja watu waliokufa na bomu ya M23 walizochapwa kule. Sasa ye anaeleza wazi na mambo lukuki ameeleza mle. Ni kuombe usikose live hii, baada ya hii iangalie hapo, tuko naye na utamsikiliza. Na bahati nzuri sauti yake hiyo, kama kawaida, tukishapata sisi tunakuwa tunapeleka huku na kule. Iyamba Lyetú TV, tuchangie tafadhali, subscribe channel kama hujafanya hivyo subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele ili uwe unapata notification kila tunapokuja live. Niambie sauti umesikia vizuri, imesikika au vipi? Tukutane baadaye.